Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islamu ambao mmesheheni katika tamasha hili, ni tamasha ambalo tumeliandaa kimkoa. Mimi kwa majina naitwa Fadhili Salum Ndumiwe, kama alivyosema mukaddimul hafla MC wetu, niko hapa kumwakilisha shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye nafasi hii ilikuwa ni yake, na hasa yeye ndo alihimiza tamasha kama hili lizinduliwe baada ya kuona mambo mengi sana yanaharibika ya jamii ya Kiislamu, na leo limefanyika. Tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Mimi ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wetu wa Mwanza. Moja kwa moja kwa niaba ya shehe wetu wa mkoa wa Mwanza niseme kwamba hili linajuzu kufanyika, yani kuimba ni jaiz. Ziko propaganda zililetwa, yani kuna kirusi, tuite kirusi, kiliingizwa katika dini yetu ya Uislamu cha kuzomea mambo kama haya, lakini wengine wanayatumia wasiokuwa Waislamu, na wanapoyatumia wanafanikiwa sana katika mambo yao. Kumbe wamepindua tu meza. Ni jambo letu hili, tofauti yake inakuja hapa. Wao wanaimba nyimbo ambazo haziendani na mfumo wetu, na sisi tunaimba nyimbo za kuendana na mfumo wetu. Sasa wakatuzomea sisi ili wabaki wao, na sisi tukazugika, yao umetuzuga.
Watakuwa ni hao hao wanaita
Watu hao wanajua tunataka tumewagundua.
wameona unawasema.
Umeona? Wakaona wakatuzuga sisi, tukaacha yetu tufate yao. Wametokea Waislamu nao wanafanya kama wanavyofanya wao, wanaimba nyimbo ambazo haziendani na mfumo wetu. Ndio maana sheikh wetu wa mkoa akasema hapana, tuwakumbushe Waislamu wameghafilika. Wakaleta maneno, mziki huo, mziki haramu. Sinaona kabisa vyombo ni vile vile, nyimbo ni zile zile, michezo ni ile ile. Si tukazugika shekhe. Wakatokea miongoni mwao, lakini kweli bana. Wakaanza kuzomea, kaswida haifai, ni haramu, inafanana na muziki, sinaona vyombo ni vile vile. Lakini kwa niaba ya Sheikh wa mkoa, itakuwa ni dhima yetu sisi, tunaikubali kuruhusu Kwa kinywa kipana kabisa kwamba ni jaiz, turudi kwenye mfumo wetu. Mfumo wetu ni kuimba nyimbo zinazoendana na mfumo wetu wa maadili ya dini yetu. Kama hivi zilivyoimbwa nyimbo hizi, ndani yake kuna ujumbe unaowafikiana na mfumo wetu wa dini. Hivyo ndio tunataka twende. Mmemsikia shehe wetu wa wilaya alisema kiprotocol, yeye ndio shehe mwenyeji wa wilaya yetu hii ya Nyamagana. Sasa akifungua mlango kuwakaribisha watu waingie, usiwe na hofu, umekaribishwa na mwenyeji. Kwa hiyo unaingia kwa mapana na marefu, mbaya usikaribishwe. Lakini sasa kwanza tumekaribishwa, kwa hiyo tusiwe na hofu kabisa. Tutabeba bango mbele ya Allah kwamba tuliwaruhusu Waislamu waimbe nyimbo zinazoendana na maadili yetu ya dini yetu ya Kiislamu. Yale mawazo yao kusema kwamba mifano yao ile ya kusema inafanana, zile tashbihi zile, ama hawazijui. Kanuni ya lugha inazungumza tashbihi, milango yake ile. Wakitufuata tutawaelekeza, lakini sisi tukupeni siri na hoja ya kujibu kama mkiulizwa. Kwani anayezaa bila kuoa na anayezaa kwa kuoa kuna tofauti? Ndio. Na kuulizeni jamani, tofauti yake nini? Kitendo anachokifanya anayezaa bila kuoa ni kile kile. Kitendo anachokifanya anayezaa kwa kuoa ni hicho hicho. Mbegu za uzazi huyu anatoa na mbegu za uzazi huyu anatoa, mtoto anapatikana. Kwa nini hii tunasema ni haramu na hii tunasema ni halali, wakati vitu vyote vya aina moja? Sheikh wetu wa wilaya nimemkumbusha hapa, nitaka arudi tena hapa afafanue hili, lakini nyinyi mtosheke na hivyo kwamba mfano wa kuimba sisi na mfano wanaoimba wasiokuwa sisi, tofauti yake iko hapo. Wale waimbaji ni wale wale, sisi tunapatia, wao wanakosea. Mathalan taarabu zile, nasema taarabu haramu, tunasema haramu na sisi salama katika kufikisha ujumbe, katika kumtangaza Mtume, tumia njia yote unayojua hii inaweza ikafana kulingana na mazingira ya leo unayoishi. Haukataliwi na muongozo wetu. Sasa kwa niaba ya Sheikh wa mkoa niseme kwamba tamasha hizi zitakuwa nyingi sasa baada ya leo. Tumezifungua rasmi na Waislamu wote wawe na amani. Yule atakayewauliza basi watufate sisi. Tunaye sheikh wetu wa wilaya na jambo hili limefanyika katika wilaya yake, anakubali akachome moto kwa hili, na akasema hivyo kwa kujivunia bosi wake sheikh wetu wa mkoa ndio wa kwanza kulisema hilo. Sikaona kama huyu anaingia, mimi naweza nikaingia hapo. Kwa jambo halina shaka. Dini yetu, pahala pa kufurahi unafurahi, pahala pa kuchukia unachukia. Ndivyo alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sio dini ya kukaa umenuna siku zote. Rasulullah, soma tarehe, sema alikuwa anafurahi, Kwa nyimbo tena waliimba watu mbele yake. Sasa wakijua wale wanaozomea hili lengo lao watupotezee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asitajwe tajwe mara kwa mara. Maana wanaona hao watu wanakuwa wanamtaja taja kwa mbinu zote, kwa namna zote, atasahaulika kweli huyu? Hebu tuzomee haya mambo. Lakini wao wanaimba. Wanaimba kabisa. Sasa tukaacha ya kwetu tukawafuata wao. Sasa turudi kwenye yetu, tuimbe katika mfumo wetu wa dini. Kila atakayekuja kuimba katika tamasha hili utakuwa na utaratibu wa kukagua zile nyimbo zake anazoziimba zinaendana na maadili yetu kabla hajaingiza katika media. Tunao mabingwa hapa hapa. Sheikh wetu wa wilaya ni bingwa namba 1, na sheikh wetu wa mkoa zitakaguliwa kwanza na jopo la mashehe, baraza la mashehe mkoa watazikagua kwanza waone hizi zinafaa kutoka hadharani, afu tunaruhusu ingieni ulingoni. Lakini mfano hai ni huo huo, ukizaa bila ndoa na huyu akazaa kwa ndoa, aliyezaa kwa ndoa atakuwa halali, wewe uliyezaa bila ndoa haramu, unapata madhambi. Ukiimba nyimbo ambazo za haramu itakuwa ni haramu, ukiimba nyimbo ambazo ni za halali itakuwa halali. Wallahu almuwafiqu walmuinu wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika tamasha, na liandaliwe tena tamasha jingine baada ya hili. Sasa tunakwenda moja kwa moja inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.